Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimleta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kazi maalum. Manake amekuja ameifanya ile kazi na akawacha afanya kazi. Hakufanya tu hasba amalihi kwamba amefanya ameondoka, amefanya na akawacha wafanyaji kazi wa kisawasawa. Na akaondoka ile hali ya kuwa umma Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwacha kama mayatima. Hapana. Kauacha na nyenzo kamili, kauacha na ngome kamili, isipokuwa umma wenyewe haswa zama zetu za mwisho hizi ndio umejitoa katika ile ngome walioachwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa usiba ma usiba, yakawapata hayo yaliyowapata. Kwa ufupi, wenzetu waliotangulia wao walikuwa wajanja sana, masahaba ridwanullahi ta'ala anhum ajma'in. Wao hawakubabaika na nguvu zozote katika hizi nguvu za kidunia, wala hizi hali zozote hazikuaathirisha. Wao walijua sisi tunatakiwa tusimame wapi, wakasimama, wamemaliza. Kwa hiyo kwa ufupi, maisha yao ya saa 24, namna ya muongozo walioachiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao walikuwa wakiishi kila mmoja infiradiyan kana ijmaiya, awe yupo peke yake au katika fikra za pamoja. Wao mbele yao walikuwa wakiangalia zile asbaban nusra, sababu za nusra, sababu zitazomfanya Mwenyezi Mungu awe pamoja na mwanadamu, awe pamoja na mja wake, awe peke yake au iwe kikundi. Hunaka asbabun khassa, kuna sababu maalum zinazomfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe pamoja na mja wake, na Mwenyezi Mungu akiwa pamoja na wewe, intaha almawdhu', mambo yamemalizika. Hakuna nguvu yoyote, hakuna jabari yoyote, hakuna mtemi yoyote anaweza akakunyoshia hata kidole baada ya Mwenyezi Mungu kuwa pamoja na wewe, hakuna. Sasa wenzetu, hizi asbabu nusra, sababu za nusra, nikishika sababu hizi nusra na msaada wa Mwenyezi Mungu uko pamoja na mimi, wenzetu ndio walikuwa nazo hizo. Mimi na wewe leo hizo habari hatuna, na si ajabu mawazo yetu, fikira zetu zile zile fikira za wasiokuwa sisi, wasiokuwa waumini, kwamba wanaona msaada na nusura yao labda akiwa na hiki akiwa na kile, na kukosa hiki ndio kukosa nusra, labda hivyo fikira zetu zimekuwa hivyo. Lakini zile asbabul haqiqi, asbabu nusra fuqidat fina, hatuna habari nazo kabisa zile sababu za nusra. Kwa hiyo wenzetu walijivunia hizo, walijivunia kaunuhu Allahu subhanahu wa ta'ala maa, kama Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Walikuwa hakuna kinachowababaisha tena wala kinachowatisha, na ni kweli kabisa. Tuliona arba akhmas katika hii dunia, yani katika makundi, yani kitu kizima kigawe mafungu matano, basi haya mafungu manne kuanzia walimwengu mpaka ulimwengu walikuwa ni Waislamu. Nyuma tarehe inatuonesha hivyo, ulimwengu wenyewe mpaka walimwengu, arba akhmas, moja ya nne, yani tano ya nne. Katika tano wanne walikuwa Waislamu na nguvu za Uislamu tano, na hawa waliobakia khums, hawa waliobakia moja tano, tano, fungu moja katika mafungu matano, hawa waliobakia hawa utul jizya wa hum saghirun, walikuwa wakitoa kodi na walikuwa dhalili wanyonge, hawana kauli katika hii dunia. Lakini ndugu zangu na wapenzi watukufu, baada ya Mwenyezi Mungu kuwa mbali na umma, zile asbabu nusra, sababu za nusra kutozitambua watu na wala kufanya juhudi kuwa nazo, imekwenda al-amru bil aks. Sasa mambo yamekuwa kinyume. Sasa hiyo arba akhmas hiyo katika mafungu matano, basi manne sasa hivi ni makafiri. Tumebaki moja sisi, na tunatoa kodi kwa njia moja au nyingine bila kujijua wenyewe. Watoaji wakubwa wa kodi duniani leo ni Waislamu, na maslahi ya hizo kodi kubwa ni maslahi yasiyokuwa Waislamu. Jambo liko wazi. Hii yote imesababishwa baada ya kukosekana zile asbabu nusra. In yansurukumullahu fala ghaliba lakum, kama Mwenyezi Mungu atakunusuruni La ghaliba lakum, hakuna yoyote wa kuweza kukushindeni au yatakavyokuwa. Wa in yakhdhulukum, lakini kama Mwenyezi Mungu atakuacheni kama mlivyo, faman dha alladhi yansurukum min ba'di, hivi ni nani anaweza kukunusuruni baada ya Mwenyezi Mungu kuacheni? Wingi wenu, mali zenu, kitu gani? Hakuna. Lakini bado halijatambulika. Kwa hiyo kwa ufupi, kuna sababu za nusra. Ukichukua taa yote kwa ukamilifu, ndio sababu kuu ya nusra. Watu wakiingia katika taa kisawasawa, bisidqi, kwa ukweli, sio mambo mambo tu kujionesha onesha, ukweli kabisa. Hii ni sababu moja kubwa kuliko sababu nyingine yote, sababu ya nusra. Lakini pamoja na hivyo, hunaka muqattaat, kuna yani tunaweza kusema tu kwa mukhtasari, kuna hili, kuna hili, kuna hili, ikipatikana haya na kwa sababu ni mlango mmoja mrefu sana, lakini kwa mukhtasar naweza kusema hivyo. Kwa hiyo kwanza kabisa ni taa yenyewe kwa ujumla ndio sababu kubwa ya nusra. Watu wakitoka katika taa ya Mwenyezi Mungu wasitarajie chochote, si mali, si wingi, si yoyote utakaowasaidia. Kwa hiyo la kwanza kabisa katika hiyo taa na lililotakiwa katika sifa sasa, na kuna taa na kuna sifa. Waweza kumtii Mwenyezi Mungu, fafuqidat minka sifat, sifa kukaa hakuna. Kwa sifa ya kwanza ili Mwenyezi Mungu awe pamoja na wewe, taqwa. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayiatikum. Ya kwanza kabisa taqwa. Wa ma maana taqwa? Alla yaraka maulaka min haythu nahaka. Taqwa maana yake asije akakubamba Mwenyezi Mungu pale alipokukataza. Bimaana asije akakuona Mwenyezi Mungu unayafanya yale aliyoyakataza. Ndio takwa. Mlango wake mrefu, wengine wamesema hivi. Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu anasema takwa haswa alkhawfu min aljalil, kutengeneza hofu ya sawa sawa, kumwogopa huyo Jalil jalla jalaluhu, Allah subhanahu wa ta'ala, hofu ya kweli, umwelewe jabbaru samawati wal ardi, mtemi wa mbinguni na ardhini, habari zake nzito, umaadhimishe kisawasawa. Amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa, yule mwenye kuogopa heshima ya Mola wake, mimi nina Mola aliyokuwa mkubwa kuliko mwingine yote, aliyokuwa mtukufu kuliko yoyote yule, huyu ndio kumnyenyekea, huyu ndio kugaragara kwake, huyu ndio kumwelekea. Wala akhafu laumata laim, wala siogopi lawama yote ya mwenye kulaumu. Mimi na Allah subhanahu wa ta'ala, katika hofu ya kisawasawa, alkhawfu min aljalil. Alafu walamalu bitanzil, maisha yako yote uyatose katika Qur'an. Qur'an inaniambia nini? Inaniongoza wapi? Inanitanabahisha na jambo gani? Alamalu bitanzil, tekeleza, kuitekeleza tanzil Qur'anul Karim. Jambo jingine anasema waridha bilqalil, mwenye takwa anakuwa namna hiyo, kuridhika kwa kidogo. Maana dunia hili kwanza halijai wala halitosheki wala halimaliziki. Arridha bilqalil walistidadu liyaumi rahil, na kujiandaa na ile siku rahil, siku ya safari. Kwa hiyo ukiwa na mambo haya manne umetengeneza hofu ya kweli kweli, huishi kiubabaishaji ubabaishaji, umeogopa Mwenyezi Mungu kisawasawa. Imamu wako Qur'anul Karim ndio unaiangalia katika mambo yako yote, huburuzu tu na nafsi na matamanio. Mbele yako una malengo maalum, una malengo maalum kwamba kuna akhira ielekea kisawasawa. Anasemaje? Waman arada al-akhirata wasaa laha sa'yaha wa huwa mu'min faulaika kana sa'yun mashkura. Akhira, ndugu zangu wapenzi watukufu, nataka ujifunge kibwebwe kisawasawa. Waman arada al-akhira, yule mwenye kuikusudia akaitaka akhira, alafu wasaa laha sa'yaha, akaiendea mbio hiyo akhira, sa'yaha sio sa'yahu, yani ukaiendea mbio akhira namna inavyotaka akhira, sio unavyotaka wewe. Ulipue lipue ufanye ufanyavyo, tayari mwenyewe unajiona ushafanya matayarisho ya akhira. Ndio maana saa laha sa'yaha, akaiendea mbio hiyo akhira, Maf'ul mutlaq hii inatia taakidi ya sa'i, sa'yaha, namna hiyo akhira yenyewe inavyotaka. Si hayo tu, wa huwa mu'min, hali ya kuwa na imani ya kisawasawa, anajua nini anafanya, nani anamfanyia. Faulaika kana sa'yun mashkura, hao hizo mbio zao na hizo juhudi zao hizo zitathaminiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waridha bilqalil, na kwa ajili ya hayo maandalizi ya akhira na hiyo hofu ya kweli na uwajibikaji wa kitabu cha Mwenyezi Mungu, lazima mambo mengine ukatekate kidogo. Haiwezekani kabisa huku upate 100 kwa 100 na dunia 100 kwa 100, akhera 100 kwa 100. Nani kasema Mungu mpate 100 kwa 100, viumbe uwapate 100 kwa 100? Hivi vitu haiwezekani, lazima ukatekate kidogo. Waridha bilqalil. Kwa hiyo sababu ya kwanza ndugu zangu ya kumfanya Mwenyezi Mungu awe pamoja na mja wake attaqwa. Kama haipo hii ni mtihani mmoja mzito. Inna Allaha ma'al muttaqin, ma'iyatullah alladhina amanu wa kanu yattaqun ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Man hum awliya Allah? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kwa hiyo la kwanza kabisa ni hilo, takwa ya kisawasawa. Ikipatikana basi Allah yuko pamoja na wewe. Allah akiwa pamoja na wewe unakwenda kifua mbele, hakuna yoyote atakayekubabaisha. Maa taqwa as-sabr, mambo ahwali mbalimbali Mwenyezi Mungu atakuletea, hakuachii tu hivi hivi, inatakiwa subra. Subra, wa in tattaqu wa tasbiru la yadhurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Kama mtakuwa na takwa, manake tatizo lenyewe mtu anaweza akajiweka katika laini fulani, katika hali fulani, akasubiri nataiji, sasa anasubiri matokeo. Si kazi yako kusubiri matokeo, wewe jiweke pale Allah alipotaka ukae, kaa hapo, simama hapo. Hali mbalimbali zitazokuja, kuwa na subra. Wa in tattaqu wa tasbiru, kama nyinyi mtakuwa na takwa ya kweli kweli na mkawa na subra ya kweli kweli, la yadhurruhum kaiduhum shay'a, hivi vitimbwi vyao hawa makafiri na wengine wowote hayatokudhuruni chochote. La yadhurruhum kaiduhum min Allah, hayatokudhuru, havikudhuru chochote. Subra na takwa. Leo Waislamu wako katika hawali mbalimbali, matatizo, shida, dhiki duniani kote, lakini kwamba tu katika subra bwana, inna Allaha ma'a sabirin, inna Allaha ma'a sabirin. Na kwenye magari yao yote wameandika inna Allaha ma'a sabirin, mara tunadhulumiwa huku, mara tunaonewa huku, tuko katika subra. Lakini sasa subra bila ya takwa haisaidii kitu. Hii subra isiyokuwa na takwa, si hata jambazi shekhe linayo subra hiyo. Limewekwa polisi posti hapo, jambazi limekamatwa, linakung'utwa mabuti, liko katika subira bwana. Ndio hivyo bwana, inna Allaha ma'a sabirin. Sasa subira hii itamsaidia nini? Si linatolewa kituo kidogo, linapelekwa Segerea huko, inamtoa pana, peleka huko. Subira bila ya takwa haisaidii kitu. Wa in tasbiru, in harfu shart, wa tattaqu, kama mtasubiri alafu kuwa wacha Mungu, la yadhurukum kaiduhum min Allahi shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Hivi vitimbu vyao sasa, vitimbu vyo vya makafiri, vyo vya mahasidi, vyo vya wachawi, vyo vya wanga, viwe viwe viwe, la yadhurukum inna Allaha bima ya'maluna muhit. Sasa Mwenyezi Mungu kwa yote anayofanya kashayapiga pete, anayajua. Kwa hiyo la kwanza ni takwa, ya pili subra. Sababu za kumfanya Allah awe pamoja na mja wake, bila hizo mtihani. Nataja zile ambazo sababu kuu. Ya pili, hili lilotukusanya hapa, atamasuku bisunna, kushikamana na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu kuu ya nusra. Bila hiyo sio kupata nusra, ile nusra iliyokuwepo kama watu watakhalifu sunna za mtume inabadilika na kwa balaa. Nusra wazi wazi, lakini wakenda kinyume na maamrisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam, balaa nabadilika. Tatahawalu nusra ila alhazima, nabadilika baada ya kuwa ushindi na Mwenyezi Mungu kuwa pamoja na wewe, Mwenyezi Mungu akaa kando na inabadilika. Kwa hiyo atamasuku bisunna ni sababu moja kuu. Leo haya mabalaa yote ndugu zangu na wapenzi watukufu yaliyojazana majumbani mwetu, hakuna uelewano kati ya mke na mume, Baba na watoto, ndugu na ndugu, jamaa na jamaa, jirani na jirani, mwajiri na mwajiri, vurugu. Kwa sababu inharafna ani sunna, tuko mbali na sunna. Basi hakuna kitu kingine chochote. Na kule kashatambia falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrih an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Watahadhari, watahadhari wale ambao wanakwenda kinyume na amri zake. Amri za nani? Baadhi ya tafsiri na tafsiri nyingi zinaonyesha za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitna, wanakwenda kinyume na amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam watahadhari kupatwa na nini? Fitna, matatizo ya aina mbalimbali, au yusibahum adhabun alim, au adhabu yumizayo. Anaambie leo ummati Muhammad, wapi, ni nchi gani, ni mkoa gani, ni wilaya gani, ni kijiji gani wako katika raha na amani? Mtihani. Sababu hiyo. Kwa hiyo itibai sunna, kufuata sunna za Mtume kiukamilifu ndio usalama. Kinyume na hivyo, maanake ukisema sunna, hayatu rasul, yale maisha ya Mtume almardhiyu, yaloridhiwa na Mwenyezi Mungu, ndio maana ya sunna. Sasa wewe ukienda nje ukaishi nje ya ile sunna, maana yake nini? Utakuwa umeacha maisha ya Mtume, umeishi maisha ya nani? Na ahadi za usalama, amani, utulivu, mapenzi yamo ndani ya alhayatul mardhiya, maisha yaloridhiwa. Na maisha yaloridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni maisha ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio akatuambia kule, waman yaish an dhikri rahman, yoyote atakayepitisha maisha yake an dhikri rahman, mbali na utaji wa Mwenyezi Mungu, nuqayyid lahu shaitan, tutamsaliti mtu huyo na shaitani, fahuwa lahu qarin, hatakuwa rafiki yake huyo, atamburuza tu. Sasa yaisha an dhikri rahman, atakayeishi mbali na utaji wa Mwenyezi Mungu. Na utaji wa Mwenyezi Mungu huko aina mbili, kuna adhikru lmatluu wa dhikru ghairu lmatluwi, alwahyu lmatluu walwahyu ghairu lmatluwi. Yani utaji wa Mwenyezi Mungu huko aina mbili, kuna almatluu, mfano Qur'ani inaitwa alwahyu almatluu, ni wahyi wenye kusomwa, unasomwa, ni wahyi. Na maneno ya Mtume naye sallallahu alaihi wasallam vile vile ni wahyi, lakini maneno ya Mtume ghairu matlui, hayasomwi kama inavyosoma Qur'ani, lakini maneno ya Mtume nayo ni wahyi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ni wahyi vile vile maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na utaona kama vile Mwenyezi Mungu alivyoahidi kuihifadhi Qur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ameahidi Mwenyezi Mungu kuihifadhi Qur'ani, basi vile vile ni wahyi huo. Hali kadhalika ahadi hiyo inaingia katika wahyu ghairul matlu, ambayo ni hadithi. Ni kweli Mwenyezi Mungu amezihifadhi. Huwezi kukuta mafundisho ya ukamilifu ya mtume yoyote yule awe atakavyokuwa yapo leo kwa uhakika, haya akasema mtume fulani, hakuna. Ni babaisha babaisha tu, isipokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maisha yake yote ya saa 24 yamehifadhiwa mpaka siku ya Kiyama. Liyarifu man yarif, ayajue huyo mwenye kuyajua, wayansa man yansa, asahau mwenye kusahau, asiwe na habari asiokuwa na habari, lakini yapo yamehifadhika kwa sababu ni wahyi, kama Mwenyezi Mungu alivyochukua ahadi ya kuhifadhi Qur'ani, wahyul matluu wa ghairul matluu, na wahyi usiosoma ambayo ni hadithi na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ujumla yamehifadhiwa. Kwa hiyo itibau sunna, kufuata zile sunna za Mtume kisawasawa, ndiyo sababu ya nusra. Bila hiyo mtihani tunaona katika, kwani vita vya Uhud mambo yalikuwaje? Si Waislamu walikuwa wameshapata ushindi ulikuwa mkubwa, imetokea ikhtilafu kidogo, ni ikhtilafu, alafu wanatuambia ikhtilafu al-ijtihadi, ikhtilafu yenyewe kijitihadi jitihadi, maana wale maswahaba hawakudhamiria haswa hii amri ya Mtume sisi tunaikhalifu. Unaweza kusema bahati mbaya, lakini walipata kisago na kibano kisichokuwa na mfano. Fikiria yule mtu awe kadhamiria, anadhamiria kuziponda, kuzivuruga suna za Mtume, atapata nini? Anatarajia nini? Tuna kauli yetu, hiyo suna tu bwana, hiyo suna tu. Hapa ndipo tulipokwama hapa, suna tu hiyo.
Yani leo mpaka vile vitu vya kipuuzi puuzi, bwana njoo pate kidogo, njoo pate sunna tu, tongea ugali nayo sunna. Au mashekhe wangu, tofauti yetu sisi na maswahaba, kwamba maswahaba ridwanullahi ta'ala anhum ajma'in, sijui wao ndo walikuwa viumbe aina gani, walizifata sunna za mtume kwa sababu ni sunna za mtume. Hii sunna za mtume wetu sisi tunafuata, na sisi leo twaziwacha sunna za mtume kwa sababu ni sunna. Hii ndio tofauti yetu na wao. Fa asbahana aqala nnas, kwa hiyo sisi tukawa tuna akili kuliko hata wao. Wao walizifata sunna kwa sababu ni sunna, leo sisi twaziacha sunna kwa sababu sunna. Sijui habari imetoka wapi. Kwa hiyo bila kuzifata sunna za mtume kisawasawa ni mitihani. Ndio maana maisha yetu yote ya saa 24 Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyaacha. Jambo gani utakalolifanya ambalo mbele yake hakuna mwongozo? Hakuna. Kuanzia kuingia chooni mpaka kuingia msikitini, kulala kwako mpaka kuamka kwako, popote pale utapokuwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakuwekea hasin, hisnun, ngome, ngao ya kukuhifadhi. Habari hatuna maskini, ndio mabalaa yote, matatizo yote. Kwa hiyo sababu ya pili unasema au ya tatu ni kwamba maiyatullahi maa muttabi'i sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, msaada wa Mwenyezi Mungu uko pamoja na wale watakaoshikamana kisawasawa sunna za Mtume. Tukisema sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza sira, maisha yako ya saa 24. Kuna sunna fil ibada wa sunna fil ada, kufuata sunna katika ibada kiujumla. Alafu kuna sunna fil ada, katika ada zako mbalimbali, biashara, muashara, katika maisha yako ya nyumbani, katika akhlaki zako kwa ujumla, kufuata sunna. Maisha ya saa 24 inaitwa sira, maisha yako yale, kuoa, kuozesha, msiba, furaha, huzun, vyote hivi viende sambamba na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya pili, baada sira kuna sura, hata kishakli vile ulivyojiweka, ujiweke utambulike kama kweli huyu mfuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio mtu anajiweka kiajabu ajabu mpaka inafika wakati unajiuliza, hapa nitoe salamu au nipite tu hivi hivi, ni Joni au Abubakari, Paulo au Yahudi? Lakini ndio alivyokuwa maswahaba huko nyuma. Kwa hiyo kuna sura, hata ile shakli yako jiweke hivyo. La tatashabahu bil yahud, Mtume amepiga marufuku watu kujishabihisha, kujifananisha na Mayahudi. Wala tatashabahu bi'a'da'i llah, wala msijishabihishe na maadui wa Mwenyezi Mungu. Mtume akapiga marufuku haya. Alafu kuna sarira, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, sura, sira, sarira. Sarira ile ya ndani, ukereketwa, huzun, malengo. Hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake kitu gani kilikuwa kikimpelekesha haswa? Alikuwa akifikiria sana. Huzuni yake ilikuwa kwa jambo gani? Furaha yake ilikuwa kwa jambo gani? Mchana wake akiupitisha vipi? Usiku wake akiupitisha vipi? Hapo utakuwa umepata ittiba'u tam alkamil, umemfuata Mtume kisawasawa, maaka nusratullah. Lazima nusra Mwenyezi Mungu itakuwa pamoja na wewe, lazima nusra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa pamoja na wewe. Lakini bila ya kufuata sunna, ndugu zanguni, ni mitihani mitupu. Na Mayahudi hilo walilijua, Mayahudi walijua sana kwamba hawa usalama wao na ushindi wao humo ndani ya sunna za mtume wao. Kwa hiyo ifanyike kila aina mbinu, magharama yatolewe, ila alharbu alfikri, ghazwatu alfikriya, vita vya fikra, zibomolewe fikra zao, zibomolewe fikra zao, tuwaweke mbali na sunna za mtume wao, wabaki mabupuru matupu, basi khalas, tutakuwa tushamaliza. Na ni kweli kwa hilo wamefanikiwa. Miongoni mwa sababu kuu za nusra, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa pamoja na mja wake popote pale alipo, nusratu dinihi subhanahu wa ta'ala, kuinusuru dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na fikra juu ya dini ya Mwenyezi Mungu. Utapobeba fikra za dini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, basi nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala iko pamoja na wewe kwa ahadi, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nusura yake itakuwa pamoja na wanaharakati kwa fikra, Kwa mali zao, wakati wao na nafsi zao katika dini ya Mwenyezi Mungu, nusratuhu subhanahu wa ta'ala ma'ahum, lazima nusra za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala itakuwa pamoja na wao. Kwa maana hiyo nusra kuu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo kaifungamanisha humu katika harakati na juhudi za dini. Patikana za kisawasawa, Mwenyezi Mungu umma ataunusuru kwa ujumla. Lakini haya yote wapenzi watukufu, asili ya yote haya ni iman. Hiyo takwa bila iman haiwezi kupatikana ng'o. Hiyo subra bila iman huwezi kupata ng'o. Hiyo jazba kuzifata suna za Mtume bila ya imani haiwezekani. Hiyo mtu kuhangaika, kujitolea mali yako, wakati wako, nafsi yako kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, kupata uchungu ule wa kuihami dini, kuifikiria dini ya Mwenyezi Mungu, acha huko nyumbani kwako, bila ya imani hilo jambo haliwezekani. Na leo si tuko katika ile ghurur, kila mmoja kajiamini na imani yake, hakuna muumini kama mimi. Umeona kipindi cha swala kimenipita, hakuna hata kipindi kilichonipita. Kwa hiyo kila mmoja kajiamini na imani yake. Hii ndio tuko katika ghurur na khada hiyo. Wakati wenzetu masahaba ridwanullahi ta'ala anhum ajma'in, hakuna jambo lilokuwa likiwatia presha na likiwatia huzuni na fikra kubwa kuliko imani zao. Kila mmoja ana hofu juu ya imani yake, ana hofu juu ya imani yake. Kweli mimi ndio muumini wa kweli, wale waumini wanaostahiki kupata nusra na msaada wa Mwenyezi Mungu wa duniani na akhera, wale waumini walioahidiwa kusalimika kutokana na imani zao akhera, kweli mimi nimo katika kundi hilo? Al-Hasan al-Basri, mmoja wa tabiina wakubwa, anasema nimekutana na maswahaba zaidi ya 30, kila mmoja nilokutana naye ana hofu juu ya imani yake, hofu juu ya imani yake. Sisi tumetosheka na kusema mimi muumini bwana, naamini akhira, naamini imani. Kwa kuamini shekhe, kukuamini haiwezi kuwa imani. Yani imani kwa kuzungumza tu, kwa kuzungumza tu ndio ikawa imani, kwamba mimi nimekiri kwa ulimi wangu naitangaza mimi muumini wa kweli, naamini akhira, sina shaka yote, ndio tayari. Qur'an inatuambiaje? Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin, miongoni mwa watu kuna wanaosema amanna billahi wa bil yawmil akhir, si tumemwamini Mwenyezi Mungu na hiyo siku ya mwisho tumeamini kisawasawa. Allah anakunguta pale pale, anasema wama hum bimu'minin, hawana chochote walichokiamini hao, hawajaamini. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu, hao wanamkhadaa Mwenyezi Mungu na waumini. Wama yakhdauna illa anfusahum wama yashurun. Sasa kwa kusema tunakujigamba mie muumini, bado haijatosha kwamba ndio alama ya imani kwa kusema peke yake. Hata matendo, kwamba mtu anaswali swali na anafunga funga na anatoa toa kidogo, basi ndio kashakuwa muumini. Habari hiyo kasema nani? Kwa jamaa walikuwa watoi? Innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum, wanafiki wanamkhadaa Mwenyezi Mungu naye anawahadaa vile vile. Anaeleza sifa zao, wala yutuna salata illa wa hum kusala, wakija katika swala wanakuja kwa uvivu uvivu, wana kama jitu linaburuzwa buruzwa tuna nafsi, ili mradi labda, yani ile yakini ya kisasa haipo. Wala yunfiquna illa wa hum karihun, wanatoa shingo pembeni, kutoa anatoa, kuswali anaswali. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, hata kumdhukuru Mwenyezi Mungu anafanya, lakini ile yalipua lipua. Kwa hiyo hapa amali wanafanya hawa, kama kutoa wanatoa, kama swala ndio hizo zinapatikana, kama hiyo dhikri na kusoma soma wanafanya hivyo, lakini bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matendo yao haya anaikanusha imani yao pamoja na matendo yao. Kwa hiyo kufanya fanya tu mambo hivi ukajiona ndio muumini wa kweli, bado haijatosha ndugu zangu wapenzi watukufu. Hata kujua, maana leo tumejua imani ni kuwa na ilmu, ukawa unajua maalumati al-imaniya, yani maalumati mbalimbali yanayohusu ilmu ilmu za iman, maalumati al-imaniya, maalumati mbalimbali ya kiimani. Ukishajua basi ndio kushakuwa na imani. Nani kasema habari hizo? Wajahadu biha wastaqanatha anfusahum dhulman wa uluwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema jahadu biha, wamepinga hawa Wamezipinga aya za Mwenyezi Mungu, si kwamba hawajui. Waistakhanat biha anfusahum, nafsi zao zimefahamu, zimekubali kabisa, zimekubalishwa nafsi zao, najua haya mambo, lakini dhulman wa uluwa, basi kwa dhulma tu wamefanya hayo na kwa kutaka ule utukufu. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqa wa hum ya'lamun, kuna kundi kubwa linoipinga haki hali ya kuwa wanajua. Kwa hiyo kujua bado si imani, wala kutenda bado si imani, wala kuzungumza. Imani habari zake nyingine huko mahala pake. Allahumma inni as'aluka imanan yubashiru qalbi, E Mwenyezi Mungu nakuomba imani itakayokita ndani ya moyo wangu kabisa. Kwa hiyo hayo yote tuliyozungumza hayawezi kupatikana mpaka iwepo imani thabiti. Na ili imani ipatikane ifanyike nini? Imani haiwezi kupatikana labda kwa kuzungumza peke, yani tuseme labda kwa kusikiliza mazungumzo ya imani. Sasa kidogo kidogo yapatikana faida kiasi fulani, lakini yale makusudio haswa huwezi kufikia. Qur'ani inatuonesha hivyo. Wewe kuna mzungumzaji bora wa mazungumzo ya imani kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna msikilizaji bingwa wa mazungumzo ya imani kuliko Musa alayhi salatu wasalam? Hakuna. Lakini pamoja na uzungumzaji wa Mwenyezi Mungu na usikilizaji wa Musa alayhi salatu wasalam, bado imani ya Musa kwa kusikiliza tu ilikuwa haijajengeka kisawasawa. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na Musa, anaambia innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni. Ewe Musa, kama ulikuwa huna habari, innani, taakidi tupu hizo, hakika yangu mimi, ana Allah, ndiyo Mwenyezi Mungu, la ilaha illa ana, hapana mola zaidi yangu mimi, ni mimi tu, fa'budni, jitupe kwangu kisawasawa. Innani ilah, nini maana ya ilah? Aliha ya'lahu, aliha ya'lahu, tamilu ilaihi alqulub wa tataannasu bihi, yani nyoyo huelekea huko, na kwa kukipata hicho ndio moyo unapata utulivu. Ilah, mimi peke yangu, mfanyaji wa kila kitu, mwamuzi wa yote, muumbaji wa vyote ni mimi, nielekee mimi, usikielekee kingine chochote zaidi yangu mimi. Umeelewa e Musa? Sasa Mwenyezi Mungu anampa mtihani hapo hapo, anauliza wama tilka biyaminika ya Musa, niangalie moyo wako umeelekea wapi? Ha, mkono wa kulia umeshika nini we? Musa anatoa jibu, hiya asa, hii ni bakora yangu, atawakkau alaiha, nachegemea chegemea hivi, waashu biha ala ghanami, naangushia majani kwa ajili ya mbuzi wangu. Anataja manfaa ya kiduka chake, bakora yake, au masheikh wangu, waliya fiha maaribu ukhra, nena mambo mengi. Sasa hapa kaelezwa kwamba wakumwelekea ni Mwenyezi Mungu, kasikiliza, lakini bado ana kibakora chake. Kumbe Mungu anaambiaje? Alqiha ya Musa, tupa tupa. Faalqaha, katupa. Faidha hiya hayatun tasaa, pale pale kageuka haya. Haya ni lile joka kubwa, alafu kalisifu tasaa, linakwenda mbio sio za kawaida. Umbo joka kubwa, sifa ya kijoka kidogo. Maana sifa ya kwenda mbio ni kijoka kidogo. Habari zilikuwa nzito. Wala Musa mudbira, Musa kageuza mbio. Ala, si fimbo yako shekhe, atawakkau alaiha wa ashubiha ala ghanami walia fiha maaribu ukhra. Mbona unakimbia? Khudhuha, chukua. Anaambia chukua. Nitachukua vipi? Sanuiduha sirata alula, sirata alula, tutairejesha kama mwanzo ilivyokuwa. Anatulizwa kidogo, bado ana hofu. Hicho hicho alichokiona ndo kinammalizia mambo yake, leo anaona ndo kitanimaliza. Kisa ni kirefu, lakini hapa inaonekana kwamba ili hiyo imani ikipatikana kisawasawa, si kwa kusikiliza. Kama kusikiliza hapa Musa alishasikiliza, sasa mbona nikaielekea fimbo na manufaa yake na hiki na kile, bado harakati zinaendelea hapa, dawa.
Musa anauzungumza ukubwa Mwenyezi. Ndio njia pekee ya kutengeneza imani. Hata siku moja imani haiwezi kupatikana bila kuuzungumza ukubwa wa Mwenyezi Mungu kwa ushahidi wa Qur'an. Wa Ibrahima idh jaa rabbahu biqalbin salim, kumbuka ya Muhammad, Ibrahima atapomjia Mola wake na moyo uliosalimika, kasalimika, moyo safi kabisa. Sasa huu moyo, usalama wa moyo umepatikana wapi? Maana kule ushatwambia yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim, atakayesalimika ni yule atakayempelekea Mwenyezi Mungu moyo uliosalimika, haitosaidia mali wala watoto. Hasa hapa Mwenyezi Mungu anasema wa Ibrahima, udhkur, kumbuka ya Muhammad, Ibrahima alayhi salatu wassalam anapata kibali hapo kwamba atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa qalbin salim, moyo wako kuwa umesalimika. Aina haswala salamata qalbihi, huu salama wa moyo wake Ibrahima kaupata wapi? Swali linakuja, kwa lipi alolifanya? Tafsiru lqurani bilqurani, tafsiri ya kwanza ni kuitafsiri Qurani kwa Qurani. Qurani inaeleza idh, hiyo ni dharfu zaman, wakati ule qala liabihi, ndio alipopata huo usalama wa moyo wake Ibrahim, aliposema kumwambia baba yake wa qaumihi, na kaumu yake kwa ujumla, madha taabudun aifkan alihatan duna Allahi turidun, nyi mwabudia nini? Kitu gani mnakiabudia? Kwa nini mnamletea uzushi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sasa hapa Ibrahim anafanya nini? Anaswali au anasoma Qur'ani hapo? Ni dawa. Kwa hiyo hapa imetuonesha wazi kabisa kutokana na dawa kuulingania ule ukubwa wa Mwenyezi Mungu, qalbuka tahsulu salama, moyo wako ndio utapata usalama. Kwa hiyo Ibrahim, Musa hapa alikuwa anaendelea na ile dawa, naendelea na dawa. Imefika wakati sasa anaambiwa, wewe Musa na ndugu yako nenda kwa Firauni, idhhaba ila firauna innahu tagha, nendeni tena kuambieni kashachupa mipaka huyo. Halafu kule alikokwenda sasa, si huyo Ibrahim, Musa alayhi salatu wassalam kashakorofisha huko, imetokea matatizo, kakimbia Misri, kaja zake Madiana, mfungwa wa nje au vipi? Sasa anarudishwa. Unaona maskhara, kitu gani tulichompeleka hapa? Ni imani na yakini tu yake sawa sawa. Yaani yule Musa alayhi salatu wassalam kwenda kwa Firauni, kwa udhaifu wake Musa hana chochote, yani mazingira aliyojijenga, kama kuna huyo Usama, mimi nasema kuna cha Usama wala cha nani. Kama kuna Usama basi ilikuwa sura yake yani Usama kwenda kwa Bush mwenyewe anatafutwa, yeye ndo anajipeleka. Sura ndo ilikuwa hiyo hiyo, bali ni mbaya zaidi kuliko hata hiyo. Ambia idhab, nenda huko huko. Musa anadhihirisha, anambia inna nakhafu an yafruta alaina au an yatgha. Mwenyezi Mungu sisi tuna hofu na kueleza wazi wazi, hofu ipo. Yafrutu alaina, atakuja kuchupa mipaka huyu na kutufanyia dhulma iliyokuwa kubwa. Allah anaambia la takhafa, msiwe na hofu yote. Innani maakuma, mimi nipo pamoja na nyinyi. Dawa si madai hao wanakwenda. Asma'u wa ara, nasikia yote atakayozungumza Firauni na mtazungumza nyinyi, wa ara, na naona. Nendeni.